So dakta, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Talanta na Sanaa. Kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kutoka hoteli ya Pride Inn, moja kati ya hoteli ambayo ni tajika zaidi, hoteli ambayo inafanya vizuri zaidi kwa huduma zake, ikizingatiwa kuwa huu ni msimu wa sherehe ama ni msimu wa likizo ambapo Waingereza wanaita festive season. Kwa hiyo tuko hapa, nitakuwa nakueleza mengi zaidi kuhusu hoteli hii, lakini kama unavyoona niko naye msanii ambaye atakuwa anajitambulisha. Nikukumbushe tu kipindi cha Talanta na Sanaa kinakujia kupitia Talanta Mwanza Media. Kwa hiyo karibu sana, kaa kitako tuweze kusemezana. Bela Classic, karibu sana ndani ya kipindi cha Talanta na Sanaa.
Yeah, asante sana.
Kwanza, sanaa inakupelekaje?
Kwanza niseme kwa majina kamili najulikana kama Ali Abdalla Mawazo.
Yes.
Jina la usanii ndio akaniita Bela Classic. Ukipenda The Monster Kid.
Yes, kwa nini Bela Classic? Kwa nini The Monster Kid?
Ya, kwanza nikisema Bela Classic, ili Bella ilikuwa naitwa Bella kwanza kwa sababu kabla hapo nilikuwa tu mtu ambaye ninasoma mashairi katika shule ya upili, nilisomea pale Ng'ombeni High School.
Yes. Yes. Yes.
Mimi nilikuwa ni mtunzi sana mkali sana wa mashairi, hata ninatembea radio station mbalimbali, ninaelimisha jamii, ushaona.
Yes. Yes.
So baada ilifika kipindi fulani hivi pale shule watu wengi nimewanacha mimi kama mshairi mkubwa sana.
Naam.
Sasa baada pale sasa kukaa kunatakikana msanii ambaye kuna wimbo wa amani. Siku hiyo kulikuwa na tamasha la peace hapo shule.
Yes.
Sasa kulitakikana, walimu walisema ay, mashairi yako mengi, kila talanta iko, lakini ya shule nzima hakuna msanii bwana.
Yes. Yes.
Sasa wale washairi ama wale classmate wenzangu wakasema, bwana wewe kila tuzo unachukua kwenye ushairi, hebu waachia vijana ambaye umewakochi ili wewe sasa upiganie ili la usanii, kwa sababu hatuna msanii hapa, na wewe mashallah tunaona sauti yako ni nzuri na unaweza.
Yes. Naam. Yes.
Ushaona? So na mimi nikasema mimi ni nani? Wacha na mimi nijipe kipaumbele pia. Nikaanza kutengeza wimbo ambao ulikuwa wa amani, wimbo wangu wa kwanza nikiwa high school.
Naam. Naam. Yes.
Yeah, nikaandika ule wimbo nika present pale ndani ya darasa kwanza.
Yes.
Basi ma classmates zangu akasema, "Hey, wewe hiyo ngoma ni kali bwana. Itabidi tuite mwalimu pia aje aisikize ili na wewe upangwe kwenye mashindano." Ushaona?
Okay.
So kufikia pale nashukuru sana walimu wangu wakaipokea vizuri, pia wakanipa pesa niende studio for the first time.
Naam. Yes.
Nikaenda studio nikairekodi ile wimbo, nikaenda kwenye mashindano na nikawa na number 1.
Naam. Okay. Na umezungumzia swala zima la amani na ukaweza kutaja eneo la Ng'ombeni.
Yeah. Yeah.
Nataka tuweze kuzungumzia kitu kidogo kwa sababu hakuna asiyefahamu kuwa Ng'ombeni imekuwa na sifa ambayo kidogo swala la usalama limeteteleka.
Yeah.
Na moja kati ya sababu ya mambo hayo ni vijana wadogo wadogo ambao kwa lugha ya kawaida wenyewe wanawaita chafu.
Yeah.
Wewe kama msanii, na tunapozungumzia kilichokufanya wewe uingie katika sanaa ya uimbaji ama ya mziki ni ile tamasha ya amani ama zile hafla za kuhusu amani, peace kule katika mashule.
Yeah. Yeah.
Umefanya nini ili kuhakikisha kuwa unapitisha ujumbe kupitia mziki wako kwa wale vijana wadogo wadogo ambao wako kule, ama umechukua hatua gani?
Ya, kulingana na mimi naweza sema kuwa safari yangu ya mziki kwanza imetokana na kuhusu amani, yani kuita vijana wenzangu kujumuika pamoja katika ushauri mzima wa amani.
Yes. Naam. Yes. Naam.
Mimi kwa saizi niko na kikosi ama niko na kikundi changu ambacho kuna baadhi nimewafundisha mashairi, wanahani mashairi, chona, kuna baadhi nawaandikia wimbo wanaenda kuperform, kuna baadhi pia nafanya nao kazi ambazo ni hizi za sanaa, kila mahali tunaenda pamoja.
Yes. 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 Naam.
So mimi nimechukua wale vijana kwa sababu wajua Ng'ombeni ni mahali ambapo ni hotspot, palikuwa hotspot mahali yani ambapo vipanga vimezidi, kuna shida nyingi sana, shaona za utovu wa nidhamu.
Naam, naam. Yes.
Lakini kufikia saa hii nashukuru nimekuwa na kikundi ambacho najumuisha vijana wenzangu ili wajielewe kwanza, wajitambue.
Yes.
Shaona, unajua kuna ile self well-being ambayo kwamba wewe mwenyewe mtu binafsi unajua hichi ni sawa, hichi sio sawa.
Yes.
Shaona. So baada pale sasa nikawachukua wale vijana nikaweka pamoja ili kusongeza gurudumu la kutangaza amani katika mji wetu ya.
Yes. Na pengine mbali na wewe kulifanya hivyo, kuna watu ambao wamejitokeza kushika mkono katika safari hiyo, kwa sababu unajua inafikia kipindi ambacho unataka kuleta amani katika jamii ama unaleta amani katika jamii, lakini pia kuna mahitaji mengine, na ukitaka kujua vizuri, kuna baadhi ya vijana ambao wanajihusisha katika mambo ya utovu wa usalama kwa sababu ya hali ngumu za kimaisha za nyumbani na mambo kama yale. Kwa hiyo nahisi pia ipo haja ya Washikadau kuweza kukuunga mkono na kukusaidia, kwa sababu leo tukimwambia kijana usijiingize katika uhalifu, lazima tuwe na mahali ambapo tutamweka na hapo mahali patakuwa panamjenga.
Yeah.
Kuna wahisani washaijitokeza wakaamua tutakushika mkono Bella uweze kufanya safari hii?
Ya kusema kweli, kwanza ni washukuru hawa wahisani kwa sababu nimepata wamejitokeza. Kuna bwana mmoja anajulikana kama Mohamed Chala.
Yes.
Huyu ni director wa Jamii Action Center.
Naam.
Huyu bwana tulikutana, baada ya kukutana sasa alivyosikiza baadhi ya nyimbo zangu akazipenda na akasema, hivi wewe unahitaji nini ambacho unahitaji sasa, kwa sababu kupitia sanaa yako tayari tunaona inaelimisha jamii.
Yes. Mhm. Yes. Mhm.
Basi nikamwelezea kwa bwana, mimi ningeomba ni kama utasajili vijana wangu tuwe na kama kikundi ambacho kitakuwa kinafanya talanta zote, ushaona, za uimbaji, za kudansi, za kufanya nini na nini, ili hizi talanta zisipotee, ushaona, kwa sababu isianze mimi alafu huko nyuma kae kunaharibika, ushaona.
Mm. Yes. Mhm. Naam. Yes, yes. Mhm.
Basi namshukuru bwana Director Chala na kiungana na Tozi Bwax wakiwa pale maeneo ya Ng'ombeni au kupitia Jamii Action Center wamenisaidia sana kama msanii, na sasa hii tumefungua yani kama theater club ambayo tuna nurture talent zote.
Mhm. Mhm. Yes. Yes.
Kuna mijikenda hizi za dance, ushaona, hizi za kawaida za mashairi, kuna mashairi pia, kuna vitu na spoken words, ushaona, about peace ambazo pia sasa hii imetufanya tunatambulika yani county hii ya Kwale na county zote za Kenya.
Naam. Yes. Yes. Mhm.
Pia tunaenda kuperform katika Mashujaa Days hizi, public hizi ni days ambazo zinatujenga zaidi kupitia hizi talanta zetu.
Yes. Naam. Okay. Kabla tuweze kuingia katika sehemu nyingine ya kuijua safari yako kidogo na support ya wazazi na nini, nataka uweze kutupatia lines kidogo za hiyo wimbo wa amani. Kidogo tu.
Oh, wimbo wa amani.
Yes.
Ya wimbo wa amani, kuna wimbo ambao niliuandika pia kuhusu mambo ya vipanga, ya ambapo nimeimba na pia nimerap.
Yes. Mhm.
Saa naona nianze huku kurap.
Sawa, wewe jiachie, jiachie tu.
Ya inasema, kijana vipi mbona unashindwa kusoma?
Yes.
Kijana vipi mbona unashindwa jituma? Vidole vyote wendo unapewa lawama. Ebu badilika bwana, maisha leo sio ya jana. Visasi vimepitwa na wakati, kukatana mapanga hiyo njia ya ibilisi. Alafu jue ni sisi kwa sisi, leo twazika Jumaa, kesho twazika Hamisi. Sherehe mumegeuza mazishi, mara kona hapo mbele ya papitiki. Kila kukicha ni mikosi na polisi. Oya masela he, kwani mnataka vipi? Ah, mumenishinda tabia. Ona wazazi kila kona wanalia. Ebu tafuta kazi, tuache jambazi, tumuombe Mwenyezi atubariki na vizazi. Yeah. Ya, hiyo ni kipande cha kurap, alafu kuna cha kusinga ambacho ni chorus kinasema, oh, vijana tuache vipanga, tuwe safi, tuwe safi. Oh, vijana tuache vipanga, tuwe safi, tuwe safi, tudumishe amani kwa ndugu na jirani, tuijenge amani kote mitaani, tuijenge amani hapa pwani, tudumishe amani, tudumishe amani. Yeah. Yep.
Yes, mpenzi mtazamaji, kama tunajiunga nasi basi tuko naye Bella Classic na anafanya jukumu kubwa zaidi kama msanii. Moja kati ya jukumu ambalo analifanya ni kuhakikisha kuwa anakuwa mkereketwa wa kuweza kudumisha amani, anakuwa mkereketwa wa kuwaleta vijana pamoja, kuhakikisha kuwa anawaeleza ipo njia nyingine mbali na uhalifu. Ni tukupongeze tu ndani ya kipindi cha Talanta na Sanaa, ni kazi nzuri ambayo unaifanya.
Yeah, asante sana. Kweli.
Naomba turudi nyuma kidogo. Bella Classic, kabla ya kuweza kuingia katika utunzi wa mashairi ama katika sanaa yako ya ushairi na sanaa yako ya kuimba, mapokezi ya kuwa wewe ni msanii kule nyumbani yalichukuliwaje?
Ya kusema kweli yani ilikuwa changamoto kubwa sana kwa sababu kwanza niseme mimi ni Muislamu na nimelelewa katika mazingira ya dini na ambako nimesoma madrasa, ushaona.
Naam. Naam. Yes.
So nilivyokuwa katika hali ya ushairi watu walinipokea vizuri na nilikuwa napata show nyingi sana za ushairi kupitia madrasa ambapo nilikuwa nasoma. So ili baada nilipokuja kuchange kuwa mimi sasa ni msanii, ilikuwa changamoto hasa kule nyumbani na mama, ushaona, ambaye alikuwa yani hataki kabisa mambo ya usanii, maana alijua kwamba mwanake wa msanii basi atabadilika katika maadili ya dini ende maadili ya kupotea.
Yes.
Lakini sasa kwanza ilikuwa changamoto kwa sababu Hiyo dini kwanza mimi nilikuwa tayari, wanaona mzazi anaona hapa itakuwaje hapa. Yaani wewe ukiwa hivi tayari utakuwa kama kina Diamond.
Mhm.
Unaona kina Diamond hao hawana cha ibada, hawana cha, yaani ni usharati mtupu.
Ah. Naam, naam.
Mwisho wake waweza angukia pale pabaya mpaka ukapata maradhi.
Yes.
Ushaona? Lakini mimi nashukuru kwanza, nashukuru walimu wangu kwa sababu walimu wangu kwanza waliona ile talanta ndani yangu.
Mhm.
Wakasema wewe basi kuimba ni mzuri sana.
Yes.
Ushaona? So mimi nikaelezea changamoto kwa kweli, lakini mimi mama yangu hataki niimbe, baba yangu hataki niimbe.
Yes.
Je, itakuwaje hii hali?
Mhm.
Ushaona? Na mimi niko na talanta kweli, nyinyi ndio mnaiona. Mimi mwenyewe nilikuwa najua mimi ni mshairi, lakini mmesema mimi sasa naweza hata kuimba.
Yes. Mhm.
Basi mimi ningewashauri walimu wangu, bwana, muongee na wazazi wangu.
Yes.
Ushaona? Kwa sababu itakuwa ngumu mimi naimba huku mzazi wangu akataa, sio vizuri.
Yes.
So nikachukua jukumu mimi kama kijana ambaye ninaelewa maisha na naelewa vipi kuna radhi za wazazi na pia kuna radhi za walimu, ushaona?
Naam, naam, naam.
Nikawachanganya wote ili kukaa chini, yani kukaa chini kupanga mikakati kuhusu hili swala.
Yes.
So nashukuru nilifanikiwa sana, nikachukua mwalimu wangu pamoja na mzazi wangu nikawaweka ili waongee, tukaongea pamoja.
Mhm.
Nashukuru mama alielewa na mzazi wangu wa kiume pia alielewa, sababu walielewana kuwa bwana huyu kijana ni msanii, ana uwezo wa kuimba.
Naam. Yes.
Na akaelimishwa pia sanaa si ati si balaa, ati si mtu mwenye tabu, yani si mtu ambaye ana usharati, a.
Yes.
Huyu ni kijana ambaye ameboreka kimaadili na tuna imani atakuwa msanii ambaye atakuwa yani very talented na atakuwa na sifa ambazo sizo za wale watu walioharibika.
Mhm. Naam.
Yeah, so mzazi wangu pale akaona basi kama ni hivyo basi ni sawa, kwa sababu mzazi alijua kwamba atakuja avute bangi, atakuja anywe pombe huyo, atakuja ambayo dini yetu imekataza.
Yes. Yes.
So mimi mwenyewe nikamwambia mzazi na kuahidi, mimi hata nikija kuwa superstar aina gani, sitavuta bangi, sitakunywa pombe, sitafanya vyovyote.
Mhm. Yes.
Na nashukuru Mungu nimebase katika hilo mpaka sasa hii napanda stage na wasanii wakubwa wakubwa, na pia watu wanaletewa mabia, mitembo nini, lakini wanashangaa mbona hutumii hivi vitu na wapiga stage show una perform vipi?
Yes.
So mimi nawaambia bwana, mimi sipigi hizo na kwenye show mtashangaa.
Yes.
Na wanashangaa kweli.
Okay. Nataka uweze kutupatia ngoma yako ambayo wewe mwenyewe ushaipiga ukahisi kuwa hii iko vizuri na ambayo pia ushaifanyia video ili tukizama tuweze kuiacha hewani alafu tutarejea.
Ya, kuna ngoma yangu ambayo sasa hii kuna ngoma mpya na kuna ambayo nakumbuka nilitoa video baada ya kudhaminiwa na shirika la inaitwa Flashhood Films.
Yes.
Ya, hilo ndio linidhamini hiyo video ya kwanza hiyo.
Mhm.
Ushaona? So naweza imba hiyo kipande, alafu kuna hii mpya ambayo sasa ndio natayarishia video.
Yes.
Ya.
Sawa sawa.
Ya, kuna hiyo inasema kweli mapenzi moto aliyeleta nani mwenzenu yananiumiza, yamenifunga macho na mimi hata sioni, mwenzenu yananitatiza, ana furaha tele mwenzake mikilio, kaweka pochi mbele na sina tasalio, nimeshafika kule waganga kwenda mbio, ila ni kazi bure sioni mafanikio. O safari, safari yangu wa mapenzi, ona silali inaninyima raha. O dosari ni leo mpenda nipendi mimi, wala nijali ananiumiza, la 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 la, anaringa naringa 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 sana, anaringa na kwake yeye nishazama, anaringa naringa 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 sana, anaringa na kwake mimi nishazama. Ya, hiyo ndio ngoma yangu ya kwanza ambayo ilikuwa katika management ya Flashwood Films.
Naam.
Waliona hiyo talanta wakasema hii ngoma tutakusaidia kushoot video. Ya, so kuna ngoma ambayo pia inatarajiwa kushoot na ni ngoma kali sana ambayo inafanya vizuri, ambayo imenipa yani mwelekeo mzuri sana kupitia hii ngoma hii.
Naam. Yes. Okay.
Inasema nalia na moyo he, o wangu moyo unapenda ukipendwa, mana nilomupenda zamani aliniumiza vidonda eti kisa maneno fulani.
Akaniacha akaenda. Hivi ni kwa nini hakunithamini mwenzangu na mimi kaniacha mataani? Ae, mume so wa kubishana naye, mume so wa kugombana naye, mume so wa kupigana naye, mume so wa kudonoa donoa. Imeshakula kwake, imeshakula kwake, sasa aibu yake nadekezwa nikiwa kwa mwenzake.
Naomba tuachie. Yeah. Yeah, asante sana, asante sana mpenzi mtazamaji, basi tunarejea na tukisharejea tutakuwa nampatia Bella Classic fursa tena ili akaweze kujiachia na ngoma ambayo ametuambia kuwa inatarajiwa kufanyiwa video.
Yeah.
Yes, tunazama kisha tunarejea.
Kabisa kabisa. Yeah.
Na mpenzi mtazamaji, tumerejea tena. Kama tunajiunga nasi, basi tuko naye Bella Classic, msanii ambaye ndani ya Talanta na Sanaa tunamtambua sana kwa kazi zake nzuri na tunamtambua zaidi kwa ukereketwa wake katika masuala ya kuweza kuhakikisha kuwa anawaleta vijana pamoja ili kuweza kudumisha amani. Bella Classic, nataka tuweze kuingia katika kipindi ambacho utakuwa unatuelezea changamoto ambazo umezipitia wewe kama msanii.
Yeah. Yeah.
Na katika hizi changamoto nataka tuzigawanye katika makundi mawili. Changamoto za kwanza tuangalie pressure ya wewe kama msanii kutokana na familia, ndugu, marafiki kuhusiana na kuna ile dhana ya kuwa mtu akiwa msanii ametoa video, ameimba vizuri, amehusika katika show kadhaa, kuna ile dhana ya kuwa huyu jamaa ako na pesa. Kwa hiyo kuna ile pressure watu wanataka kusaidiwa sana.
Yeah.
Tutazungumzia hiyo kwanza. Tukimaliza kuzungumzia hiyo, nataka pia tuweze kuangalia je, mahusiano, so lazima la mahusiano. Bella Classic yuko katika mahusiano, yuko kwa soko ama yuko vipi? Lakini tuanze na hili la dhana ya fedha kuhusu, na uanze kwa kutueleza, je, mziki unalipa kwa upande wako?
Ya kwanza mi nashukuru sana kunipa fursa hii. Niseme kwanza mziki, wajua kwanza talanta ni kazi.
Yes. Naam.
Ya, kwa sababu kama talanta inasaidia wasanii wengi, na mbali ya wasanii kuna wachezaji mpira.
Yes.
Wajua talanta imepanuka sana, kuna wachezaji mpira, kuna madancers, wapo wengi acrobatics.
Naam. Yes. Mhm.
So talanta ni kazi ambayo we mwenyewe ukiwa serious utaona faida yake ndani yake.
Yes. Naam.
Ya, lakini ukipeleka tu kizembezembe hautakuwa unafaidika na chochote.
Ni kweli.
So niseme talanta iko na mafanikio ambayo kwanza mimi kama msanii nimeyaona.
Yes.
So before nifike hapa ni mtu ambaye nashukuru sana familia yangu inajua kweli huyu kijana ako na mwelekeo, kwa sababu niko na maisha yangu kivyangu, najitegemea mimi mwenyewe, sitegemei cha mzazi wala cha mtu.
Mhm. Yes. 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 Naam.
Na si kwa ati nimeajiriwa county, no.
Yes. Yes.
Ni talanta yangu ya kuimba ndio ninapata mashows, sababu siendi show bila kuitwa na bila kulipwa.
Mhm. Naam. Yes.
Yeah. Kwanza pia ninapata hizo opportunities za kuperform kama hizi Mashujaa Days, Madaraka Days.
Mm. Naam.
Shaona hata juzi nilikuwa Mombasa County nikapiga ile show ya Kilimo Agricultural Society of Kenya, ile Mombasa Showground.
Yes. Naam.
Nimeperform pale, sasa nimekuwa kama member sasa.
Yes.
Kukitokea show tu mimi ndio niko first priority, kwa sababu wanaona kazi zangu na mimi najua kweli na deliver kitu kizuri.
Okay. Mhm.
Yeah.
Yes. Na tukija katika upande wa ile dhana ya mabinti kuwa unajua kuna watu huwa tunasema wanapenda kusafiria nyota. Kuna wengine nilikuwa na msanii akasema jina ambalo napenda kulitumia kila siku kila siku, wanapenda kuwafanya wasanii wawe kama trophy boyfriends. Yaani anakupenda kwa sababu kuna jina fulani.
Yeah.
Anajua akiwa na wewe pengine atakupata ufahari fulani.
Yeah.
Je, pressure kama hizo umezipata?
Ya, kusema kweli pressure zipo nyingi sana, zipo nyingi kwa sababu kwanza ama dada zetu, yani ama dada wengi wanataka kuona jamaa ambaye ana muonekano, mara ameposti sijui uko wapi, mara sijui uko hoteli fulani kama hivi niko Pride Inn na post.
Mhm. Naam. Yes, yes. Yes.
So wengi wana ile tamaa ya kuadmire mtu mzuri kama hivi mimi mfano.
Yes.
Lakini katika mimi mtazamo wangu mimi nilisema siwezi waste nguvu zangu ama siwezi waste kwa mademu ambao hawako, yani wameniona tu nimekulia juu, wameniona tu nimevaa vizuri, lakini hawajui nilikotoka.
Yes.
Ushaona ile background yangu na pengine imani yangu ya kidini, ushaona.
Yes, yes, yes.
Je, mimi ni mtu gani? Mimi ni mtu ambaye mwanzo sipendi mambo ya zina zina hapa na pale.
Yes.
Ushaona, mimi nina mpenzi kwa saa hizi, niseme wazi kuwa niko na mpenzi ambaye tunapendana na tunaishi fresh yani.
Yes.
Ya, ni mtu ambaye ana malengo, ushaona. So niliona wengi, nikatembea huko kila mahali, lakini baada ya kujua hivi ninavyofanya si poa, kwa sababu mimi saa hii natakana nijenge family ya kesho.
Yes. Yes.
Je, kizazi changu nacho kije kifanye usherati? No. Ikabidi ni change mood zangu, nikaona saa hii natakana ni tafute mtu mmoja tu ambaye najua huyu ana focus na maisha.
Ni kweli.
Yeah, hivyo ndo saa hii nipo.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, najua tuko na watazamaji ambao ni mabinti hapa kwa Bella Classic. Tumeambiwa mlango ushafungwa tayari. Kwa hiyo kazi yako ni kufuatilia kazi zake, lakini sio tamaa za kutaka pengine uweze kutoka naye.
Yeah.
Nataka tuweze kuangalia changamoto ambazo umezipitia wewe kama msanii katika safari yako ya kisanaa. Ni ushaifikia kipindi ukahisi mziki, nimechoka na mziki, wewe kama Bella Classic?
Ya, kusema kweli nishafikia hicho kipindi, lakini sasa tuseme background kwanza, huko nyuma nilikuwa ni msanii ambaye na perform sana hawa wa makanselors, yani watu wa siasa, wanasiasa. Unajua kipindi hicho mimi niliingia kwenye mziki tayari nikapata mambo ya siasa, nakumbuka ilikuwa 2017.
Wanasiasa, yes. Yes.
Ya, nimetumika sana na wanasiasa, wengi wamenipa mahopu bwana, tutakuajiri bwana, nikipita mimi wewe uko na talent, ushaona? Ni watu ambao nimetembea nao sana, yani before 2017 hapo 2018 tumefanya nao siasa, ushaona? Na wengine walipita, ingawa wengine walifeli, lakini wale waliopita sasa, tuangalie wale waliopita. Wengi walinikia ahadi nzuri, tutakufungulia studio bwana, tutakufanyia vitu vizuri, ushaona?
Yes.
Vitu ambavyo waliniahidi vizuri vingi sana.
Naam.
Lakini baada ya hapo nikaona wote kila mtu yani na shughuli yake, kumbe nikajua da, hawa jamaa mbona wameniteza hivi.
Yes.
So hicho kilikuwa kipindi kigumu sana kwangu, kwa sababu kwanza nilikuwa na motisha mkubwa, ushaona, cause wananipa motisha, nina perform kwenye majukwaa makubwa, ninaimbia watu wengi ambao mtu akisikiza ngoma huu anasema umeimbiwa na nani?
Naam.
Anashangaa, so, kijana tu anaitwa Bella Classic ndo aliniimbia. Ushaona, namtaka huyo, ananipa opportunity vizuri.
Yes.
Lakini baada pale nilikuwa mimi malengo yangu ni kufanya ABCD, ushaona, lakini yale malengo akishapita hawayatimizi. So hicho kipindi kilikuwa kigumu sana, ambapo pia niliona kumbe hakuna mtu ambaye atanisaidia kwenye hii sanaa.
Naam. Yes.
Ushaona, lakini ili encourage kwa sababu gani? Nilijua mimi mwenyewe ni mimi mwenyewe ndo nijitume ili baadaye nije nifaidike katika usanii.
Pengine nikukate kalima kidogo Bella. Nimewahi kuzungumza na wasanii katika kipindi hiki cha Talanta na Sanaa, na nimewahi pia kuzungumza na wasanii one on one tukiwa sisi peke yetu mbali na kamera. Nikawa nasema kitu ambacho huwa siogopi hata kusema mbele ya kamera.
Yep.
Nitasema kuwa kujihusisha na wanasiasa sana kama msanii haisaidii.
Yeah.
Kwa sababu kwanza msanii hawezi kutambua, mwanasiasa hawezi kutambua ubora wa msanii. Bora una sauti yako nzuri na umemtaja yeye, tayari wewe unakuwa msanii mkubwa.
Kweli kabisa. Kweli.
Sasa ni kitu ambacho nashukuru kwa sababu umekuja na ukaweza kuzungumza. Mpenzi mtazamaji, tuko na Bella Classic ambaye anajaribu, yeye ameweza kuhusika kutembea na wasanii, kuwatengenezea ngoma, kupatiwa ahadi ambazo mwisho wa siku hazikuweza kufanikiwa.
Kabisa.
Na pengine tu niweze kuungana nawe katika kutoa ushauri kwa wasanii, niwaambie ukitaka kufanikiwa kisanaa, hebu tuweke mbali kidogo wanasiasa.
Kabisa.
Yaani si ati wakituita tuwalenge, hapana. Tufanyeni kazi nao, lakini wasiwe tegemeo letu katika sanaa.
Yeah, katika maisha yetu, sanaa yetu
Na kwa kufanya hivyo na uhakika pengine itakuwa kuna mahali tunaenda. Yes, ulikuwa katika background.
tunaenda ya. Yeah.
So nikupatie fursa uweze kuendelea.
Ya, ndio nasema sasa kupitia hawa wanasiasa ni okay, tunaweza sema saa nyingine wanasaidia kwa sababu shughuli ndogo ndogo hivi, lakini kama ulivyosema tusiwategemee sana, kwa sababu wewe msanii ukijijua uko na talent, wewe focus na talanta yako, ushaona, kile kidogo utakachopata huku kitaongeza, kile kidogo utakachopata pale utaongeza, na mwisho wa siku utajiona wewe una straightforward yako, ushaona.
Naam. Yes. Yeah. Yes. Naam. Yes.
At the end of the day yule mwanasiasa sasa akikutaka sasa, hautamwambia ati sijui kwa bure bure rahisi rahisi. Sasa ni mkataba, fanya ABCD ndipo mimi nami ni kufanyie nyimbo yako, ushaona, nifanye hivi na hivi ndipo nami nije ni perform kwa event yako, wakati wewe mwenyewe usha standards, wewe msanii na ushajijenga katika maisha yako, lakini si kutegemea hao watu wa kuenue, ni huyo ni urongo.
Naam. Yes.
Mimi nimetembea nao sana na nimewaona, yani watu ambao yani wana ku lose hope kabisa.
Kweli. Yes. Katika sanaa yako, ukiangalia kitu ambacho serikali inafanya, tukizungumzia serikali kuu na serikali ya kaunti ya Kwale, je, unahisi inatosha ama kuna vitu lazima vifanywe?
Ya, mimi naweza sema kwanza naanza serikali hii ya kaunti.
Naam.
Ya, serikali ya kaunti kwanza ni mshukuru gavana huyu Mama Fatuma Achani, ambapo yeye ametujengea studio pale Kwale Culture.
Yes. Yes.
Hii ni studio ambayo iko pale inaitwa 002 Studio. Hata niko pale tunafanya kazi na baadhi ya wasanii ambao tumetembea nao sana, na huyu mama ni mama mchapakazi kwa sababu tumeona tu ndani ya huu mwaka ama miaka miwili iliyopita tayari ameweka studio, na ile studio ni nini?
Yes.
Kukuza talanta za wasanii wa Kwale.
Naam.
Shaona. So nimpe pongezi sana sababu kazi nyingi zitafanyika pale na nina imani watu wenye talanta watasonga mbele. Na pale ni free, hata ulipishwa hata dala.
Yes. Yes.
Unaenda pale na wimbo wako, unasikiza, unaona na producer, unaikiwa session, unakuja unafanya ngoma yako.
Yes.
Na kitu chengine naweza sema iongeze, tuseme serikali ya county na ya overall, serikali kuu ya wafanye bidii katika kuwekeza kwenye sanaa.
Serikali kuu ya. Yeah.
Ushaona, kwa sababu sanaa ya Kenya iko chini kufananishwa na sanaa ya Tanzania. Unaona kule sanaa Tanzania kuna kipindi kinaitwa Bongo Star Search. Na hii Bongo Star Search hivi leo ninavyosema Harmonize asingekuwa superstar, alipitia wapi?
Bongo sasa.
Bongo Star Search. Unaona hiyo? So ni vitu ambavyo vingekuwa kama tuseme Kwale wako na Kwale Star Search, na ambapo inachukua talanta mpaka kule mashinani yani. Ushaona kina mashinani huko nani acrobatics, ni talanta ya kuimba, wote wanaletwa kwenye kitengo kimoja kama Kwale Star Search.
Naam.
Ili wale wanapoinuliwa sasa, wanapoonekana pale wale investors, kwa sababu urongo, governor akiwa pale, president akiwa pale, wanaangalia zile talanta ambazo zimekuzwa, ushaona, na wale ma-adjudicators.
Naam.
Hii inakupa fursa nzuri sana ya kufaulu, kwa sababu wale ma investors kwanza wanavyo invest ama wale ma managers wanapokuja kwenye hizi talanta, kama wamefika hapa Kwale, wameona kipindi cha Bongo Star Search kama hivi mnavyofanya nyinyi sasa, wanapoona kwenye online tayari mtu anasema ah, yule kijana ni mkali, kumpata nafanya nini?
Yes. Naam. Ni kweli.
Ah, unakutana na wazee wa talent nini, mnaongea, mnakaa chini, msanii anapata opportunity.
Yes. Ni kweli.
Ushaona? Lakini unaona talanta nyingi za Coast ama za Kenya zinaishia tu hivi hivi, ni kwa sababu hakuna ile encourage ya kuwa encourage hawa wasanii. Baada ya hapa okay, utafanya nini chengine?
Ni kweli.
Ushaona? Hiyo ndio inatulose hope.
Yes. Pengine tu niseme kitu, na unajua shida ambayo ipo ni kweli kabisa, serikali inafaa iweze kushirikiana na serikali ya kaunti kuweza kuhakikisha inafikia vile, ndio makundi binafsi tuseme kama pia Talanta Mwanza Media kupitia Talanta na Sanaa yatakuwa yanaweza kujitahidi, kwa sababu tuseme kuweza kujitoa ama kuendeleza ama kugharamia vipindi ambavyo pengine tunavifanya kidogo inakuwa mzigo kama wawekezaji hawatasonga karibu, kwa sababu serikali ikifanya, na hakika hata wawekezaji wengine pia watajitokeza na watahisi kuwa hatuko peke yetu, kwa sababu sanaa, mimi huwa nasema sio mashindano, sanaa ni ushirikiano, na mwisho wa siku kuna mahali tutaenda.
Yeah. Kabisa, Kweli. Kabisa.
Unamwangalia msanii yupi katika sanaa yako wewe hasa?
Kwa sasa naweza sema role model wangu ni Harmonize, yani Konde Boy, yani ni msanii ambaye baada ya kutoka lebo ya Wasafi amesimama na lebo yake na inaendelea.
Yes. Yes. Yes.
So mimi napenda sana kufuatilia kazi zake na naona kuwa kweli kumbe we mwenyewe pia waweza toka kwenye kundi la ambao watu hawakusupport ama watu wanakutilia fitina.
Naam.
Ushaona, ukasimama peke yako na ukashinda.
Yes.
Ushaona, hii ni vita ambavyo ni kubwa sana na big up sana, na mimi mwenyewe nimeona kweli mimi kama mimi sitegemei ati sijui nishikwe mkono na mtu nini. Oh, akija sawa tutashirikiana.
Naam.
Lakini si kwa ati nikalalamike basi sijui mimi nisaidie niko ni. No, mimi mwenyewe na pia ningependa kushauri vijana wenzangu wenye talanta.
Yes.
Usikae tu kule nyumbani ukaandika nyimbo yako ukasikiza na kibluetooth ikaishia pale. Tafuta opportunity. Ushaona opportunity ziko kibao, unatafuta road show, unatafuta mahali unaimba, ushaona watu wanakusikiza, baada pale unapata encourage.
Naam.
Ushaona, pita show mbalimbali, piga performance za bure kabisa, watu wakuone kwanza.
Naam.
Ushaona, kwa sababu kwanza ni muonekano.
Yes.
Watu hawezi kujua Bela Classic ni msanii gani wakati haujaimba wewe mwenyewe.
Amekaa kwenye nyumba.
Umekaa kwenye nyumba tu unasikiza ngoma zako na mademu ati mimi ni mkali, ni mkali.
Yeah.
Unafika tu pale mtaani. No, toka ukakutane na wasanii mbalimbali, vijana wenye talanta, ushaona ma presenters kama hivi, mnatia story, mnajadiliana, je, maisha magumu tufanye vipi na vipi?
Yes. Naam.
Ushaona?
Yes, yes.
So baada pale ndipo unainuka, unainuka na watu wanashangaa ulioinuka vipi?
Ni kweli.
Ushaona? Simple tu, umeshirikiana na wasanii wenzako na media kwa jumla, na hivyo ndivyo watu wanatoka.
Yes.
Yeah.
Yes, kama tulivyoambiwa kuwa pia mbuyu Huanza kama mchicha.
Kama mchicha.
Kwa hiyo kuna hatua ambazo tukitembea tutaweza kuzipata. Naona mwelekezi wangu ananiambia tumesalia na takriban dakika kama si nne ni tatu. Nataka niweze kukupatia fursa uweze kutoa maneno yako ya mwisho na yani uweze kukubali kuwapatia, tutasemaje, big up watu ambao unawakubali wameweza kusupport katika kazi yako, watu kama watatu. Alafu baada ya hapo uweze kuzungumza neno lako kuhusu kipindi cha Talanta na Sanaa pamoja na wanasanaa wote ambao wako pale nje.
Ya, kwanza mimi niseme asante sana kwa nyinyi mlionikaribisha hapa. Ni washukuru na Mungu awabariki zaidi, kwa sababu si wengi wanaotaka kusaidia talanta kama hivi kupeperusha mziki wao ama kupeperusha vipaji vyao.
Naam.
Na niwashukuru sana kwa hilo. Pili nishukuru Jamii Action Center ambayo ikiongezwa na Director Chala na Tozi Bwax wakiwa pale ndani na wengine ambao hawa ni shirika ama ni kundi ambalo lina support kimziki na ni theater ambayo ina support vijana wengi ushaona kupitia talanta na kuimarisha hii.
Naam. Yeah.
So ningependa kuwashukuru sana pamoja na mzazi wangu, mama yangu mzazi, Mungu ambariki, amzidishie afya njema, na ndugu zangu pale nje wanaonicheki, wanaonitazama, mashabiki zangu, nawaambia ngoma nyingi zinakuja na ngoma zitakuwa kali zaidi, na huu mwaka ni mwaka ambao tunafanya mambo makubwa sana. Tutakuwa tunatoa video ya Imeshakula Kwake, video ya amapiano ile inajulikana kama Nataka Ngoma, na kazi nyingi zitakuwa online. Muna search pale Bela Classic Music, muna view, mna shares, ushaona, mnaangusha comment zenu, na mimi na imani kupitia support yenu nyinyi mashabiki, kazi zitasonga mbele na Mungu awabariki zaidi.
Naam. Okay, mpenzi mtazamaji, basi ni Bela Classic, pengine niseme shukran sana kwa kuweza kuitikia mwito wa kukaa mkao wa kula kuzungumza nasi kuhusu talanta.
Naam.
Niseme asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa mwaminifu katika kutazama vipindi vyetu, na tutakuwa tunaungana naye Bela Classic katika safari ya kuhakikisha kuwa unatangaza amani katika maeneo ya Ng'ombeni na kaunti ya Kwale kwa jumla.
Yeah. Kabisa, yeah.
Ni swala ambalo nitakuwa nalipeleka kwa waelekezi wangu ili nione kwa njia moja ama nyingine tunasaidiana vipi, kwa sababu panapohitaji msaada lazima tuweze kushikana mkono.
Sawa sawa.
Kufikia hapo niseme shukran sana na niweze kuruhusiwa kuweka kitone, kwa sababu siku zote tunasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na ukipanda pantosha utavuna pankwisha.
Kwisha.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, mimi nafahamika kama Andala Francis Dennis. Tuweze kuwashukuru kila mmoja aliweza kuhusika katika upeperushaji wa kipindi hiki. Shukran.